Naam, mtazamaji kutoka kwenye chumba cha habari cha Mwananchi Communications, karibu katika MCL Magazetini. Mimi ni Prosper Kaijage, nitakuongozea mjadala huu mfupi wa dondoza magazeti yetu ya Thecitizen pamoja na Mwananchi. Tukaungane na Boniface Meena, mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, atudodosee leo kuna nini katika gazeti la Mwananchi.
Asante Prosper. Leo kwenye gazeti la Mwananchi tutakuwa na habari kuhusu vurugu zilivyoteka kwa siku 5 mtaa wa Ukonga jijini Dar es Salaam baada ya kudaiwa polisi kuwapiga wananchi. Ukitaka kupata taarifa kwamba nini kimetokea kwa siku zote hizo 5 na alichokisema mkuu wa wilaya pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na hali ilivyokuwa kwa hizo siku 4 au 5, unaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi na ukapata taarifa zaidi. Vile vile tutakuwa na habari kuhusu mbunge wa Kigoma Kaskazini Zito Kabwe. Amezungumzia swala la kutaka CAG afanye ukaguzi katika yaani akimwomba rais afanye ukaguzi katika mapato ya serikali kwa mwezi Julai hadi Agosti, ili kama taarifa zinazosemekana huwa ni za kupikwa, kama ni za ukweli au ni za uongo, yeye atachukua, atawajibika. Mbali na hiyo, tuna habari ya ofisa wa TRA ambaye amefikishwa mahakamani. Amefikishwa mahakamani kwa sababu anamiliki magari 19 tofauti na kipato chake. Sasa imekuwaje na mahakamani imesemwa nini? Unaweza kupata gazeti la Mwananchi. Katika michezo tuna habari kuhusu jinsi kocha Mayanga alivyotofautiana na nahodha wa Taifa Star Mbwana Samatta. Wametofautiana nini? Nini kilichopo kwenye hiyo habari na wameweza kuchambuliwa vipi katika kutofautiana kwao? Unaweza ukapata gazeti lako la Mwananchi lililosheheni habari kemkem za burudani, michezo pamoja na habari za siasa pamoja na elimu. Unaweza ukatoa shilingi 1000 yako na upata gazeti la Mwananchi kwa leo.
Naam, baada ya kusikiliza kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, tukaungane na John Namkwaye, mwandishi wa Thecitizen, yeye atuhabarishe kuna nini katika gazeti la Thecitizen.
Kwa upande wa gazeti la Thecitizen kuna habari kama ilivyo kawaida yake, na kwa kuanzia tunaanzia na habari kuhusiana na tajiri mkubwa hapa Tanzania Yusuph Manji ametajwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanatarajia kununua Nakumat Supermarket, na hii baada ya supermarket hii kukumbwa na madeni. Hivyo basi Yusuph Manji ametajwa kwamba yupo kwenye nafasi za juu kabisa kununua Nakumat Supermarket. Na habari ya pili ni kuhusiana na hatua ambayo serikali imeichukua kufungia gazeti la Tanzania Daima. Hii na kufanya sasa kuwa jumla ya magazeti matano ndani ya miezi 6 yamefungiwa. Na habari ya tatu ni kuhusiana na mamlaka ya bandari Tanzania tpa imetoa taarifa kwa kamati ya bunge kuhusiana na fedha zipatazo shilingi bilioni 183 zinazoshikiliwa na mamlaka ya mapato TRA. Kama unavyofahamu, Rais Magufuli alitoa agizo kwamba fedha za kodi ambazo zinapatikana bandarini zitakusanywa na TRA badala ya tpa. Hivyo basi baada ya zoezi hilo kufanyika, fedha hizo TRA zimeshikilia hizo fedha kwa muda ambao haujajulikana. Hivyo basi tpa wametoa taarifa kwa kamati ya bunge kwamba hizo fedha zimeshikiliwa mpaka sasa. Lakini pia mamlaka hiyo ya bandari imetoa taarifa kwamba idadi ya meli ambazo zimekuwa zinaingia bandarini, bandari ya Dar es Salaam zimepungua hii ikilinganisha na miaka ya nyuma. Na kwa kupata taarifa hizi kwa undani kabisa, hakikisha unapata gazeti lako la Thecitizen siku ya leo bila kukosa.
Naam, mtazamaji, baada ya kusikiliza vichwa vya magazeti ya Thecitizen pamoja na Mwananchi, ni wasaa wako mzuri sasa kuchukua nakala yako kwenye meza mbalimbali za magazeti kujua kwa undani kabisa habari hizi. Lakini usisahau pia kusubscribe channel yetu ya MCL Digital. Kama huja subscribe, bonyeza kitufe hapo chini ili uwe wa kwanza kujipatia habari ambazo zitakuwa zinatokea ndani na nje ya nchi. Mitandao yetu ya kijamii tufuatilie kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Mwananchi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Prosper Kaijage.